Sana na mchezo.
Chapo.
Okay, mchezo wa kwanza tunaanza kwa kupoteza. Gemo ilikuwa ngumu kiasi gani au unaizungumziaje kwa ujumla wake?
Nadhani Morocco walikuwa bora tu, inabidi tukubali. Tulijaribu kucheza kwa discipline na kufuata maelekezo ya walimu, lakini Morocco walikuwa bora na nadhani walipata goli kupitia mkwaju wa set pieces, faulo. Baada ya kutangulia nadhani ilikuwa ni ngumu kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu unapocheza na mpinzani kama Morocco na akakutangulia na wana wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira kwa muda mrefu, inakuwa ni ngumu kutengeneza nafasi na kupata magoli. Kwa hiyo inabidi tukubali walikuwa bora. Cha msingi nao mechi imeshaisha, hatuwezi kubadilisha chochote katika matokeo. Inabidi tu focus katika mechi dhidi ya Zambia ambayo inakuja mbele.
Mbele tuna Zambia, tuna Congo. Watanzania wanataka kusikia tunaweza tukapata chochote.
Ni sahihi, nadhani tunafahamu kwamba grupu lina timu tatu na tuna mechi tatu za kucheza. Kwa hiyo ni muda wa benchi la ufundi kuangalia mechi ya Zambia na Congo and waangalie ni jinsi gani tunaweza tukapata matokeo kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu ndio wapinzani ambao tutacheza nao. Ni nafasi nzuri kwao kuangalia mapungufu yao na ubora wao uko wapi ili kutengeneza timu kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Kapteni, mashabiki wangependa kujua hisia zenu kambini baada ya mchuano wa leo kuelekea maandalizi yenu ya mechi zijazo.
Nadhani tuko disappointed kwa sababu tumejiandaa na tulidhani tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na timu kama Morocco, lakini imekuwa tofauti na tulivyofikiria. But tunafahamu kwamba bado tuna michezo mingine ya miwili ya kucheza ndani ya kipindi kifupi kijacho. Kwa hiyo inabidi tuweke emotional pembeni kwa sasa hivi, hatuwezi kubadilisha chochote ili tuweze kufanya vizuri katika michezo inayofuata.
Wewe ni mmoja wa kati ya wachezaji 7 waliocheza kombe la AFCON Misri na leo pia mkacheza. Mbali na matokeo, unahisi ni heshima kuiwakilisha taifa katika vikombe viwili ndani ya mitatu Tanzania iliyofuzu?
Yeah, nadhani ni kwa mimi binafsi kama mchezaji ni jambo kubwa kupata nafasi hii ya kuiwakilisha tena Tanzania. Ukiangalia kizazi ambacho kilipita kabla yangu, wengi hawakupata nafasi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata nafasi hii mara mbili na yeah, najaribu kupambana kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya Tanzania ili kuweza kupata chochote katika mashindano kama haya. Kwa hiyo I'm proud, I'm proud.
Okay, umeona watu wengi wanazungumzia kutokupeana mkono na kocha baada ya kufanyiwa substitution. Kuna shida we na kocha?
Hapana, hakuna shida. Nafasi ipo na ndio maana tuko hapa. Tutaenda kucheza mechi, tutajaribu ku fight kuweza kupata matokeo kwa sababu ndio michezo ambayo inaweza kutubeba. Mchezo wa Morocco umeshaisha, huwezi kubadilika. Kwa michezo miwili iliyobaki ndio inaweza kutubeba.
Samatta bwana, kuna stori nyingi zinazungumzwa, lakini moja kati ya stori ambayo inazungumzwa kwamba Stars imegawanyika, japo hazizungumzwi sana baba, lakini nyuma ambacho unasikia Stars imegawanyika. Ndani ya kempu mko pamoja?
Na tuko pamoja. Stars haijagawanyika. Hamna hicho kitu.
Shukrani sana kapteni.